Naam, babu mlango unafuatia ma jaa fi kahli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mlango huu utazungumzia kuhusu kahli, kupaka wanja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Neno hili kahli ni kupaka wanja, yani mtu akachukua wanja anapaka, hii inaitwa kahlu, na ule wanja wenyewe sasa unaitwa kuhlu. Kahlu ni kupaka wanja, yani ile fi'li, kile kitendo, na kuhlu ndo ule wanja wenyewe. Kwa hiyo mlango huu utazungumzia habari ya kahli, ubainifu wa kupaka wanja kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hizi sio nyingi, bali ni hadithi 1, 2, 3, 4, 5, hadithi kama 5 au 6 ambazo zimo katika mlango huu. Naam, hadithi ya kwanza, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, iktahilu, bimaana pakeni wanja macho yenu. Iktahilu, pakeni wanja macho yenu, bil ithmit, kwa kutumia wanja unaitwa ithmit. Kuna wanja unaitwa ithmit. Mumana ithmit, ithmidi wamefasiri wanazuoni ni wanasema ni hajarul kuhli. Kuna jiwe ambalo jiwe hili ndilo linatoa wanja. Kwa Kiswahili cha mwambao wanasema ni wanja manga. Nafikiri mara nyingi ukienda dukani ukimwambia mwenyewe nataka wanja manga, inakusudiwa ni huo. Sasa sijui kama ni ule original au umekuwa fake siku hizi, lakini ukisema wanja manga, wauzaji maduka hawa vitu vya vipodozi au watu wanauza maduka madawa ya asili wanaelewa sana katika masala haya. Kwa hiyo iktahilu, anasema Mtume salam, pakeni wanja macho yenu, bil ithmidi, kwa huo wanja manga, wanja ambao ulikuwa kuna jiwe sasa linasagwa lile jiwe, pap pap pap, kisha yani inatiwa maji, baadaye inatoka vitu vyeusi vyeusi, baadaye vitu ile sasa ndio inakuwa huo wanja uliokusudiwa hapa, al-ithmit. Akasema Mtume SAW salam, fa innahu, kwani hakika wanja huo, yajlu albasara, yajlu albasara, kwa maana huyapa nguvu macho katika masala ya kuona. Kuna tafsiri mbili, lakini hii ya mwanzo ndio ina nguvu zaidi. Tafsiri ya kwanza wanasema yajlu albasara bimaana yuhsinu alaini, yani wanja huu, wanja wa manga unafanya macho kuwa mazuri. Lakini tafsiri hii ya pili kwamba unautia nguvu yale macho katika masala ya kuona, yajlu albasara, yani ile kuwa mtu anapoangalia alafu inafika hatua kwamba anaona kama kiza kiza, mbona sioni nani yule, yani kule kuna nini hivi na hivi. Sasa akipaka ule wanja manga, basi automatically wanja ule unafanya kazi ya kufanya macho yake mtu yaone hata kama mtu yuko maili moja. Kwa hivyo hii ndiyo faida ya wanja manga. Fa innahu yajlu albasar, ni kwamba wanja huo huyapa nguvu macho katika masala ya sight, masala ya sight, kwa maana masala ya kuona. Na nafikiri zamani ilikuwa huwezi ukakuta kuna kitengo cha macho katika mahospitali, wala hukuti maduka ya miwani zamani. Almuhimu, kutokana na nini? Kwamba watu walikuwa vitu ambavyo vilivyokuwa ni natural kama huu wanja, kupaka wanja macho, basi yanafanya macho yanakuwa katika hali ile ile pasipo kwamba mtu ahitajie tena kuvaa lens, kuvaa miwani. Yajlu albasara, yani yanaipa nguvu macho katika kuona. Na wayumbitu sha'ra, na vile vile wanjamanga una faida ya kwamba hukuza, yumbitu, hukuza nini? Ashara, ashara nywele. Lakini nywele hizi ni zipi? Ni nywele ambazo zilizokuwa ziko katika macho. Wanasema wanazuoni ni kwamba yaqwi Tabaqati ash-sha'ru al-ainaini ni kwamba nywele ambazo ziko katika tabaka ya macho mawili, yani juu ya macho mawili hapa, hiya al-ahdab. Kwa lugha nyingine inaitwa al-ahdab. Al-ahdab ni kwa Kiswahili ni kope, au Kiingereza wanasema ni eyelash. Kwa hivyo eyelash hizi kope huwa zinakuzwa, kukuzwa huku kwa maana huwa zinapewa nguvu na ule wanjamanga, na vile vile kukuzwa vile kwamba zinakuwa sasa zinakuwa refu katika hali hiyo. Kwa hivyo anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayumbitu sha'ra, wanjamanga huyafanya huzikuza eyelash bimaana ya kope. Wanazuoni wa masala ya kisayansi wakasema kope eyelash zina umuhimu wake katika mwili wa mwanadamu. Kumbe hizi kope zinakuja kuzuia vitu kama vumbi au vitu vingine vyovyote ambavyo vilivyokuwa havihitajiki katika jicho, vinazuia, ima vitavipunch kitu kinakuja sasa, kope inakuwa ni ya mwanzo kukizuia kile kitu, pamoja na kwamba mtu anaweza akaweka mkono, lakini kope tayari zishajitayarisha. Kwa hivyo hii inaonekana kwamba kuna umuhimu mkubwa mtu kope zake ziwe active. Sasa ili ziwe active, basi apake wanjamanga. Akipaka wanjamanga, kope zinakuja katika hali ya uhai kabisa. Na vile vile wataalamu wanasema kwamba kope katika hali yoyote, kama ilivyokuja katika riwaya, yumbitu sha'r, huwa inazikuza zile, yani kwa maana wangamanja unazikuza kope. Kumbe urefu wa kope nao unakuwa una faida, yani kila kope zako zikiwa refu, basi ile advantage inakuwa ni kubwa zaidi kuliko zikawa kope zako ndogo ndogo au zipo lakini hazina uhai tunasema. Na vile vile kope zinapokuwa refu, imegundulika ni moja katika ile hali ya uzuri wa mwanamke. Mwanamke ili aonekane mzuri katika macho yake, basi awe na kope refu. Na ndio maana utaona wanawake wanatumia gharama kubwa mapesa kwenda masaluni. Anakwenda mwanamke saluni, anasema mimi nataka nitengenezeni kope tu basi. Wengine wamekwenda mbali zaidi, sasa wanaweka kope za bandia, artificial. Kwa hiyo unamwona mwanamke anavutia kweli kweli, kope kumbe bwana makope ya bandia bwana. Akifika ndani anaanza kuchojoa, karakacha karakacha, bwana huyu kumbe uzuri wake makope ya bandia, kacha na meno vile vile ya bandia. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafahamisha Uislamu juu ya masala ya umuhimu wa kupaka wanja. Wazama, na inaendelea riwaya, wazama, neno zama bimaana waqal. Ukifasiri zama basi ifasiri kama ilivyofasiriwa na zoni, waqal, na akasema. Nani? Ibn Abbas. Huyu ni Ibn Abbas, an Ibn Abbas. Wazama bimaana waqal, na akasema Ibn Abbas, ana nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat lahu, kulikuwa kwake kuna nini? Mukhala. Mukhala imefasiriwa hapo chini, wanasema ni ismun alatul kuhli, ni chombo ambacho kinawekwa ndani yake wanja, kinaitwa mukhala. Inawezekana ikawa kichupa kidogo, ndani yake kuna wanja au chochote kile, chombo chochote, mkebe nini. Sasa hii inaitwa mukhala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na, kanat lahu mukhala, alikuwa na chombo ambacho kichupa ndani yake akiwekewa wanja, akiweka wanja, yaktahilu minha, akipaka wanja kutoka katika chombo hicho, kulla lailatin, kila usiku, kulla lailatin, kila usiku, thalathatin fi hadhihi, mara tatu, fi hadhihi yakusudiwa jicho hili la kulia, wa thalathatun, na mara tatu, fi hadhihi, jicho hili la kushoto. Wazama bimaana waqala Ibn Abbas ana an-nabii sallallahu alayhi wasallam kanat lahu mukhala, alikuwa na chombo maalum cha kuhifadhia wanja, labda kichupa au kimkebe, yaktahilu minha, akipaka wanja katika chombo hicho, kulla lailatin, kila usiku, lailatin usiku, thalathatan, mara tatu, fi hadha, jicho la kulia, wa thalathatan fi hadha, na mara tatu katika jicho la kushoto. Hadithi hii ina maelezo ya kimustalahul hadithi. Kivipi? Kwa maana ni kama hadithi mbili. Ibn Abbas ameeleza, alafu wazama akaeleza tena maneno. Sasa haya maneno ya mwanzo, ana nabii sallallahu alayhi wasallam qala iktahilu bil ithmit fa innahu yajlu al basara wa yunbitu ash-sha'ra, maneno haya mpaka hapa ni sahihun, sahih. Lakini kuanzia hapa wazama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kanat lahu muqhalatun yaktahilu minha kulla laylatin thalathatan fi hadhi wa thalath fi hadhi, hapa yote haya ni dhaifun, kwa kimustalahu alhadithi ni dhaifu. Kwa hiyo labda mwenye kitabu kama unasoma weka tu kwamba sehemu ya kwanza ni sahihi ya hadithi hii, na kuanzia wazama ni dhaifu, kwa maana haikuthibiti kwa jambo hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, hadithi inayofuatia kuna maelezo nitatoa, lakini ache tumalize hapa mbele. Ni hadithi ya huyo huyo Ibn Abbas. Qala, amesema radhiallahu anhuma, kana alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaktahilu, akipaka wanja, kabla an yanama, kabla ya kulala, bil ithmi, kwa wanja gani ule? Al ithmi, wanja manga, thalathan, mara tatu, fi kulli ainin, kila jicho, yani jicho hili mara tatu na jicho hili mara tatu. Hadithi hii vile vile ni dhaifu, ni dhaifu. Waqala Yazid bin Harun fi hadithihi, akasema Yazid bin Harun katika hadithi yake, ina nabii sallallahu alayhi wasallam kanat lahu mukhalatun, kwamba bwana Mtume salam alikuwa na kichupa au chombo cha kuwekea wanja, yaktahilu minha, akipaka wanja kwayo, indama yanamu, pale indama naumu, pale wakati wa kulala, thalatha fi kulli ainin, mara tatu, fi kulli ainin, katika kila jicho. Hadithi hii vile vile ni dhaifu. Kwa hiyo hapa tumesoma lililothibiti, wanja unasaidia nguvu macho kuyapa na unasaidia kukuza kope. Ama suala la kupaka wanja mara tatu tumeona kwamba halikuthibiti kwa mujibu wa hadithi hizo, ni dhaifu. Naam, hadithi inayofuatia mbele, hadithi ya nani? Hadithi an Jabir huwa ibn Abdullah radhiallahu anhuma qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum, jilazimieni, lazimieni, yani kwa maana mtu awe anachunga jambo hili, anajilazimisha. Alaikum bil ithmidi, ni kwamba juu yenu nyinyi lazimieni bil ithmidi, na kupaka wanja macho manga, inda naumi, wakati wa kulala. Fa innahu yajlu albasara wa yunbitu ash-sha'ra. Nafsu alkalam, hatuna haja ya kukariri. Alaikum, lazimianeni, bil ithmi, kupaka wanja macho kwa yani kutumia wanja manga, inda naumi, wakati wa kulala. Inda an-naum, kwa unapotaka kulala basi unaagiza kichupa changu cha wanja kiko wapi? Unapaka wanja. Kwa maana hii itakuwa ni rotation ya mtu kila siku, kwa sababu unalazimiana na jambo. Mtume SAW salam katika riwaya hii sasa ni sahihi. Riwaya hii sasa Ni sahihun, ni sahihi. Ama hizi za mwanzo hizi ni dhaifu kwa mujibu wa Mustafa, lakini riwaya hii ni hadithi. Kwa hivyo kama mtu anataka kupractice suala la kupaka wanja, sunna kupaka wanja, basi awe na dalili ya hadithi hii, alaikum bil ithmi, hadithi ya Jabir bin Abdullah, kwamba Mtume asema lazimianeni na kupaka wanja manga inda naumi, wakati wa kulala, fa innahu yajlu albasar wa yunbitu ash-sha'ra. Hii ni hadithi sahihi, na tumeona hadithi hii katika silsila ya Al-Albani rahimahullahu, akawa ameitoa kwa wale watakuwa wenye maktaba. Ukienda katika silsila al-ahadithi sahiha volume 2, yani mujallad wa pili, hadithi nambari 724, ukarasa nambari 350, Al-Albani rahimahullahu akaitoa hadithi hii kama ilivyo. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wa an Ibn Majah na wengineo na wengineo, kutoka kwa Jabir qala, anasema sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Jabir ibn Abdullah akisema alaikum bil ithmi inda an-nawm fa innahu yajlu al-basar wa yunbitu ash-sha'r. Kwa hiyo hadithi hii ni sahihi, hata Al-Albani akaisahihisha katika silsila hadithi sahiha. Na tunapata faida nyingine hapa ni kwamba faida ya kwanza tushapata kwamba wanja unapakwa usiku, inda naum, inda naum, sunna wanja usiku. Ukipaka wanja mchana tusema umekwenda mchomo. Sawa, Mtume alikuwa paka wanja, lakini sio mchana, usiku, inda naum. Na Mtume katoa amri kwamba iktahilu, pakeni wanja, alaikum bil ithmi, lazimianeni kupaka wanja manga wakati wa inda naumi. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi unapolala kama mfano mgonjwa, dawa basi huwa inafanya kazi vizuri zaidi kuliko kama mtu anakuwa na action. Na ndio maana ukasikia mahospitali kuna maodi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa katika wodi, unapofanyiwa tiba, basi ile tiba inakwenda katika hali ambayo vile madaktari dozi ile inakwenda mpaka unamaliza. Lakini sasa wewe una tiba, una dozi, alafu tena uko mitaani Kariakoo unachakarika, itakuwa haifanyi kazi vizuri. Sasa unapolala na umepaka wanja macho yako, basi naam, ile kazi ya wanja inafanya kazi vizuri kabisa. Ndio maana mtu akasema inda naumi. Na upakaji wa wanja mchana, ndugu zangu Muislamu, sio tu khilafi sunna, lakini lazima utakuwa una side effects. Macho, jua, wanja na jua linapiga. Sidhani kama ile kazi ya wanja iliyokusudiwa itafanya nini, itafanya kazi. B, kupaka wanja mchana macho, sijui kama ukienda Mombasa itakuwaje. Waulizeni watu wa Mombasa na Lamu huko na wapi kupaka wanja mchana. Kuna baadhi ya makundi wamefahamu sunna hii vibaya, mfano Jamaatu Tabligh. Jamaatu Tabligh utakuta saa wamepaka wanja wapendeza. Basi ndugu yangu, mafanikio yetu ya duniani na akhera. Lakini una haki ya kumuuliza ndugu yangu, suna ya Mtume si kupaka wanja usiku, mbona umepaka wanja mchana wewe? Ah, ndo nyie Ansaru Sunna nyie, tushakujueni nyie mahabi. Hii faida ya kwanza. Faida ya pili tunaipata katika kitabu hiki ni kwamba namna ya kupaka wanja, Al-Albani rahimahullahu akaitoa hadithi nyingine ambayo sasa ndiyo sahihi namna ya upakaji wanja. Hadithi hii nambari 633, ukarasa nambari 214. Akhrajahu Ibn Saadi wa Ibn Abi Shayba katika Musannif, hadithi ya Imran bin Abi Anas marfu'an, kasema kwamba kana alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ndio sahihi, hizi tulizosoma sasa hivi zote dhaifu, hii sasa ni sahihi. Kana alikuwa yaktahilu fi ainaihi liyumna thalatha marrat, Bwana Mtume SAW salam alikuwa akipaka wanja katika jicho lake la kulia mara tatu, waliyusra marrataini, ama jicho la kushoto apaka mara mbili. Hii ndiyo kaifia, sio huku mtatu huku tatu. Ni kwamba fi ainihi liyumna thalatha marrat, upande wa kulia jicho lake mara tatu, waliyusra, na upande wa jicho la kushoto marrataini. Kwa bado inapatikania ile witri yenyewe, kwa maana tatu na mbili mara tano. Lakini ukisema tatu huku tatu huku, ukijumlisha tatu na tatu inakuwa sita, sio tena witri. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo ningependa ndugu zetu wafahamu sunna sahihi. Inawezekana mtu akafahamu sunna lakini hakuifahamu sunna iliyokuwa sahihi. Naam, hadithi inayofuatia moja kabla ya mwisho katika mlango huu, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna khaira akhalikum al-ithmid, hakika bora ya wanja wenu, akhalikum, hakika bora ya wanja wenu, al-ithmidi ni wanja manga. Kwa nini? Kwa sababu yajlu al-basar wa yanbitu ash-sha'ra. Haina haja maneno haya yanakaririwa. Inna khaira akhalikum, hakika wanja wenu uliokuwa bora, yani mzuri, uliokuwa ni wanja ambao ni mzuri kabisa, al-ithmidi ni wanja manga, yajlu al-basara wa yanbitu ash-sha'r. Wanja mara nyingi huwa katika hali ambayo unaipa macho nguvu kuona, na vile vile wayunbitu ash-sha'r, na unafanya nywele nafanya kope kukua katika hali ya uimara. Hadithi ya mwisho kabisa katika mlango huu, an Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bil ithmi, lazimianeni na huo wanja huo ambao kama tulivyoeleza asili yake unatoka wapi. Fa innahu yajlu albasara wa yunbitu ash-sha'ra. Nafsu al-kalam, maneno ndio yale yale yanajirudia. Alaikum bil ithmidi, jilazimianeni na kupaka wanja. Kwa swala la kupaka wanja ni sunna iliyothibiti. Kwa hiyo mwanamme anaweza akapaka wanja, hakuna tatizo lolote. Ama kwa mwanamke inakuwa mimbabi zina, anapata faida hizi, macho yanakuwa na nguvu katika sight, katika kuona, na vile vile kope zake zinakuwa katika hali ya uimara, yani kuna ile nourishment. Lakini vile vile jambo jingine kwa mwanamke, upakaji wanja kwa macho yake kunakuwa na ile hali ya ile tafsiri ya mwanzo iliyotolewa, yuhsinu al-ain, inafanya macho yanavutika, yani kwa maana mtu akimtazama anakuwa kama kuna magnet kwa ule wanja aliopaka. Sasa wanawake wana matatizo, utamkuta mwanamke kapaka wanja mpaka huko. Sasa hao tunaita makurumbembe. Yani wanja ule tena sio wanja huu aliotaja Mtume saw salam. Wanja huo ni wanja ambao ni wa kibiashara na kivutio, lakini wanja hasa katika macho, katika hali hii mara nyingi watoto wanapakwa wanja, lakini mara nyingi wanaona kupaka wanja kwa watoto watu wana itikadi tofauti kwamba mtoto mbona umpaki wanja wewe, asije kazurika huyu bwana, mpakeni wanja. Yani wanahisi kama wanja unamkinga mtoto na mambo ya maradhi haya, labda degedege, si pepe punda, mashetani na vitu kama hivyo. Mtoto utamkuta saa nyingine anashtuka usiku, basi anaambiwa mpakeni wanja. Kwa hivyo wana itikadi hizo, lakini